Sisi kama watumishi wa Mungu tuna wajibu wa kuliombea taifa letu. Sasa ninawaombeni watumishi wa Mungu, wachungaji na waumini wote, tuendelee kuiombea nchi yetu amani. Na nikisema hayo ina maana kwamba hivi karibuni tutakuwa tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwakani tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge ambao ndio wawakilishi wetu. Sasa sisi watu wa rohoni wa kiimani, watu tunaamini kwamba kinachotangulia kwanza ni maombi. Tukimuomba Mungu kwa kumaanisha, Mungu anaweza kafanya mabadiliko yoyote ya lazima ili tupate kile ambacho Mungu anataka kutupa. Na pia kama kuna kitu kinataka kuondolewa isivyokuwa halali, Mungu atakilinda, kitatunzika. Lakini nafasi yetu ya kwanza ni kumwambia Mungu. Are we together? Sawa sawa, tumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba tuombee nchi yetu amani, na sio amani tu, ninasema mambo mawili, tuombee haki na amani. Amani na haki. Hivi vitu vinakwenda pamoja. No justice, no peace. No peace, most probably no justice. Kwa hiyo tunataka vitu vyote viwili vifanyike kwa pamoja. Mtu ambaye anastahili kupata haki yake apate haki, na haki ikitoka amani inatokea. Na kwa sababu hiyo tusisahau kuombea mihimili yetu mitatu. Wa kwanza ni wa rais, the executive. Tumuombee rais wetu ambaye anatawala, mama yetu Rais Samia, mheshimiwa, tumuombee Mungu ampe hekima na maarifa. Na unapomwombea yeye usisahau kuombea washauri wake, kwa sababu mara nyingi washauri wakiwa wabaya wanaweza kumpa wrong report, akafanya matamko au maamuzi ambayo yanaweza kawa si sahihi na watu wakajenga chuki, wakati ambapo ni kwa sababu wamepata wrong information. Kwa hiyo tumuombee yeye na watendaji wake wote, Mungu awaongoze na awaonyeshe kweli lipo, na kila mara taarifa zinapokuja zichujwe na ziwe nzuri, ili mwisho wa siku watu wote wabarikiwe na uongozi wa nchi yetu. Kama nielewa, sema amina kubwa. Ya pili, tuombee mhimili wa bunge kusudi Bwana tusaidie bunge lisimame kama wawakilishi halali wa wananchi. Yaani wananchi wasiwe na kilio ambacho kinajicontradict na bunge. Bunge linatamka hivi, wananchi wanatamka hivi. Wao kama wawakilishi wa bunge wa wananchi, Mungu atusaidie kwamba wabunge wote wasimame katika nafasi zao ambazo ndizo zimewaweka kama watetezi wa wananchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ombea umuhimili ukae vizuri na ufanye kazi yake kwa mujibu wa katiba, kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia. Na usisahau baadaye tuombe pia, tuombee vyombo vinavyotoa haki ya kisheria, mahakama au muhimili wa tatu. Tuombee kwamba Mungu atusaidie muhimili huu usigubikwe na rushwa na upendeleo, kwa sababu rushwa ikiingia na upendeleo ukiingia, no justice will be made. Hakuna uamuzi au hakuna haki itakayofanyika. Na mwisho wa siku watu wanaweza kachukia nchi, wanaweza kachukia mahakama, wanachukua sheria mkononi. Lakini chombo hiki kikaa vizuri, kafanya kwa uadilifu na kwa weledi kwa mujibu wa sheria, huwa amani inakuwa kubwa sana na watu wanaridhika na yale maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wajibu wetu wa Kikristo na kibiblia kuombea nchi hii na hiyo mihimili. Lakini jambo la pili, tunaingia sasa hivi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kama nilivyodokeza. Napenda tena niwakumbushe, ombi letu la pili ni kuombea hizo chaguzi. Tunahitaji Mungu atupe watu wenye masikio ambao wanaweza kasikia kilio cha watu au maombi ya wananchi bila upendeleo. Lakini pia tuombe Mungu atupe watu wenye mikono safi, clean hands. Watu wenye mikono safi. Maandiko yanasema katika Zaburi, hao ndio wanaweza kusimama mahali palipo inuka au mahali pa juu, ni watu wenye mikono safi. Tuombe Mungu atupe watu safi, sio wenye kelele sana au wenye ambao mikono yao sio safi. Hata wakikaa kwenye nafasi watu hawaridhiki na wanakosa imani kwao. Kwa Kwa hiyo ndio maana ni muhimu tuombe Mungu atupe watu wenye masikio kwanza ya kusikia, watu wanaoweza kuwa na mikono, wenye mikono safi, lakini wenye kujali wanyonge, wenye kujali wanyonge, halafu na wenye kuwa na uongozi shirikishi, sio wanaamua juu kwa juu mambo, hapana. Tunapenda kuwa na viongozi ambao wanashirikisha, kwa sababu hii ni taifa la wote na Mungu ametupa wote. So let us pray seriously. Tusipoomba matokeo yanaweza kuwa sio mazuri. Lakini jambo la tatu ni waombe sasa wote wote washirika tushiriki uchaguzi. Maana yake kushiriki. Nimewahi kuona watu wanasema tumepata viongozi gani? Amechaguliwa mbaya. Sasa hatumbadilishi kiongozi au kumchagulia tukiwa nyumbani. Tufuate matangazo ya nchi na yanayotangazwa kuhusiana na tarehe. Tume ya uchaguzi inapotoa tarehe zile, tuwepo, tujiandikishe, tujihakiki majina yetu, na Bwana tusaidie tunapokwenda kuchagua sawa sawa na tulivyomwomba Mungu, ndicho kitakacholeta mabadiliko na kupata matokeo mazuri ambayo tunayatarajia na tuliyomwomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wale wenye sifa, nafikiri tumekumbushana na napenda kukumbusha tena, na wale ambao wana uwezo, sio tushiriki tu kupiga kura, hapana. Tulikumbushwa na napenda kukumbusha tena, wewe ambaye una uwezo wa kugombea, unajiona una haki ya kugombea, unaweza kugombea, gombea, sio dhambi. Ni mawazo finyu sana kudhani kwamba kugombea siasa ndio kiroho kimepungua. Hapana. Hawa unapoingia kwenye maamuzi ndio matokeo hata ya uhuru tunao wa kuabudu. Wakiingia watu wasiomcha Mungu kule watapiga marufuku, hatutaki mikutano, hatutaki injili, hatutaki Sasa we don't like people of that nature. Hatuwapendi. Mkitaka tuongozwe kwa amani, Biblia inasema hivi, mwenye haki akitawala, wenye haki wakitawala, watu hufanya nini? Hufurahi. There will be peace. Kwa tuombe watu ambao angalau wanajali, wanamjali Mungu, wanaamini juu ya uwepo wa Mungu, kwa hiyo wanaheshimu imani za watu katika taifa. Tunaenda pamoja jamani? Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Tuombee na usichague mtu yeyote tu, hapana. Hata ukiona figa hizi, angalia huyu ana imani, ni mtu anamcha Mungu. Unaona mtu mwingine hajali kabisa juu ya uchaji Mungu. Hawa wakikaa kwenye madaraka wataleta vurugu katika nchi yetu, kwa sababu nchi yetu imejengwa kwa imani. Haina dini, lakini Watanzania tulishaambiwa tangu mwanzo tuna Mungu, na makanisa yetu na imani zetu zipo kabla ya kuwepo kwa Tanganyika na Tanzania. Maanake imani yetu ni ya muda mrefu zaidi kuliko nchi. Are we together? Kwa sababu Tanzania imeanza juzi tu mwaka gani 60 ngapi hapo, lakini imani, wewe angalia kanisa la Tanzania Assemblies of God limezaliwa au Pentecost umeingia 27 huko, TAG imezaliwa 39. Hakuna hata dalili za uhuru, hata za kugombea uhuru hazipo mwaka 39. Dhehebu hili ambalo leo tuko humu ndani ni la zamani. Kwa hiyo tunataka pia wanaokuja wawe ni wacha Mungu kweli kweli. Sawa sawa jamani, kwa sababu misingi yetu ni ya kumcha Mungu, sio kinyume cha hapo. Na hapo tusiwe na woga wa aina yoyote. La mwisho, kwa hiyo nimeomba hiyo la tatu kwamba watieni moyo waamini kujitokeza kushiriki kupiga kura, wenye sifa kugombea wagombee nafasi zozote zile. Na hapa tuelewe kama mchakato, hauwezi kugombea cheo cha siasa kama hauko kwenye chama chochote cha siasa. Haiwezekani. Hakuna muujiza huo. Lazima ugombee kupitia chama cha siasa. Sasa na wewe utumie akili hapa gorofani paongezeke kidogo. Uangalie wapi pana dalili hata ukigombea unaweza ukashinda, ili usisindikize. Sawa sawa jamani. Lakini angalia unashawishika wapi moyoni mwako na unaona pata kufaa zaidi. La mwisho katika matangazo, ninawaomba kuhusiana na hili hili, msikubali kununuliwa kwa aina yoyote ya rushwa au vitisho. Hapana. Kila mmoja ashiriki, simamieni haki, tafuteni amani na tuheshimu taratibu na sheria na maongozi ambayo Mungu ametupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kipindi hiki watu wanaweza kapita nyumba kwa nyumba kwa kampeni hii na ile.
Wewe angalia wapi, simama kwenye haki, unaiona haki iko wapi, then vote for justice. Pigia kura haki halali ambayo unaiona iko mbele yako, na Mungu akubariki.